Na ngatha wetu wa rũrĩrĩ Martha Karua, Senator, Women Rep, viongozi wote wale wamefika, andũ a Kagio, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia icera Mwathani agocwo. Bishop, nĩ ndanyiha mũno mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta, na niseme tumeshukuru sana kufika hapa, Baba Askofu, vile umetukaribisha na vile umetupatia neno. And I want to confirm, mimi nimeenda kanisa mingi sana kwa hii Jamhuri ya Kenya. You have a very beautiful church. Pongezi. Na mimi najua hii kazi yote ni Wakristo. Nimwakire Ngai kanitha mwega wa magegania, kanitha muthaka mwega. Pongezi. Ona kigoco kaĩ nĩ mũkũringithia ĩ? Eh? Ta ũyũ wakwa nyina Gachagua tondũ nĩendete rwĩmbo rĩ, agũthiũrũrũka haha ngamwĩrorera. There is a good spirit in this church, and Bishop, we are very blessed. You have told us to have faith, to believe in God, and to know and appreciate the power of prayer. Na sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sisi Baba Askofu, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu na maombi hawa wa Kristo, yale Ruto alikuwa ametupangia alikuwa ni maneno mbaya, lakini Mungu ametuchunga, ametuonekania, amekuwa na huruma kwetu, ametulinda na ametuweka tumekuwa hai, tuko na afya na tunaweza kutembea Kenya hata kukiwa na matatizo hapa na pale. So Bishop, tumeshukuru sana. And vile mumesema, tukipata nafasi tutakuja tena. And vile tumekuja na timu yangu hapa, tumesikia muko na project ya kanisa, ya hall ya watoto, na tumesikia mnaendelea kuchanga, na vile tumekuja kwa niaba ya timu yangu hapa tumechanga 500,000 kusaidia kwa hiyo project, so that hiyo hall ikuwe ya kumalizika, ndio watoto wetu wapate pahali ya kuabudu na kuibia Mwenyezi Mungu. Mimi sitaki niseme mengi, yangu tu ni chache. Nikiwa hapa Kirinyaga, tukiwa ofisi, tulifanya kazi mingi sana na Seneta Murango na hao wabunge ya mabadiliko ya sekta ya kahawa, na ni kwa sababu lakini tuko na changamoto. Mimi nilisukuma nikiwa kwa ofisi shilingi bilioni 6 point nine, 6.9 billion ya kulipia watu wetu madeni, because pale kwa miwa waliwekewa 118 billion. Tukasukuma with a lot of difficulty. Ruto alikuwa hataki hiyo maneno, lakini tukamsukuma, tukaweka, tukapitisha kwa cabinet. Lakini nimeona kwa ile budget iko ameweka 2 billion peke yake, ile ingine 4.9 hakuna, na wale wengine aliwekea 118 billion. So there is no fairness kwa hiyo budget, because sasa ukiweka 2 billion italipia nani, itawacha nani? Mambo ya mchele, tulikuwa na Rais Ruto pale Thiba Dam, akaahidi na mdomo yake ya kwamba hiyo maji itateremuka ikuje mpaka Mwea isaidie ukulima ya mchele. Tangu tutoke hapo 2022 mwezi ya 11 mpaka wa leo hakuna kitu iliendelea. Tukakubaliana hapo ile manyumba ya Thiba Dam itapinduliwa ikuwe hospitali ya watu ya Baragwi hapo na watu ya Karumande, watu hapo ya Kabare, mpaka wa leo nothing.
Mambo ya maziwa, tuko na society yetu hapa ya Kirima, ilikuwa inauza maziwa New KCC ambayo ilikuwa imekufa, ikafufuliwa na Rais Mwai Kibaki kupitia Matu wa Mai. Because watu ya Kirinyaga wamekataa kuunga yeye mkono, New KCC imekataa kununua maziwa ya Kirima Dairy. Maziwa inamwagwa chini. Senator wamepiga kelele, tumeongea, wacha tuone vile watafanya. Wale viongozi wanafuata Ruto wa Kirinyaga, governor, ma MP wamenyamaza. Maziwa yanamwagwa chini. Hawezi ongea. Wanasema ile Ruto anafanya ni sawa. Sasa kama hapana tetea hao wakulima ya maziwa, watatetewa na nani? Mnajua nikiwa ofisi nilianzisha kazi ya kupambana na pombe, si ndio? Ilikuwa imefaulu, tumemaliza pombe. Hapa Kangai kulikufa watu 23 one day. Hiyo vita tukapigana nayo. Ruto alipoona watoto wetu wameanza kurudi kwa boma, familia zimeanza kurudi, akasema hiyo pombe ifunguliwe. Sasa pombe imerudi kila pahali, watu wanaendelea kukufa. Lakini msijali. Gutire bure teka gate. Tuvumilie tu kidogo, lakini tuongee na watoto wetu, hata kama iko temptation ya kukunywa hiyo pombe ya sumu. Wakristo mtusaidie, kanisa tuongeleshe watoto wetu. Ukifika mambo ya majani chai ambaye hapa Kirinyaga ni ya maana sana. Tulikuwa na soko nzuri sana pale Sudan. 15% of our tea ilikuwa naenda Sudan, ingine naenda Pakistan, ingine naenda Iran. Lakini kwa sababu Ruto ameingilia siasa ya huko, anaunga waasi wale wanataka kupindua serikali ya Sudan mkono na kufanya biashara ya dhahabu na mtu anaitwa Hemeti, na bunduki zile zinaenda kuua watoto, Kasongo wanapanga zinapitia Kenya. Hiyo Sudan wamepiga majani chai yetu marufuku, majani chai imejaa pale Mombasa, imekosa soko. Huyu Ruto ametuletea hasara kubwa sana kama wakulima, lakini hakuna shida tu, tunaomba Mungu atatuonekania, kutakuwa na mabadiliko na hii maneno yote tutakuja kutatua. Mambo ya pesa ya umma, nilikuwa jana mazishi huko Rumuruti na chairman wa KRA anaitwa Nderitu Muriithi. He is a nephew of Mwai Kibaki. Nikamuuliza, wewe chairman, wewe unatusukuma tulipe kodi na tunalipa. Na ni sawa, na tutaendelea kulipa kodi. Lakini ile pesa yote imeokotwa kuliko ikuje hapa Kirinyaga imalize barabara, isaidie wakulima ya kahawa, isaidie wakulima ya mchele. Hiyo pesa yote imesanywa kupitia National Intelligence Service, imepatiwa hii jamaa ya Soprano. Anatembea na ndege mbili, moja ako ndani, ingine imejaa pesa ya kwenda kuhonga akina mama na vijana. Sasa tunauliza, si hii pesa ingekuja itumalizie barabara, itusaidie mambo ya maji, shule capitation hakuna, hospitali hakuna dawa. Na hao wabunge wenu na gavana hapa wanaendelea kupigia Kasongo makofi na kumwabudu kama ni Mungu. Pesa yetu inaibiwa kila siku, inazunguka. Lakini hata ile nashangaza sisi ni ile madharau iko kwa hii watu ya Mlima Kenya. Hii empowerment program pale Eldoret, pahali inaitwa Kapsaret, ilipangwa. Matatu ziko pale Nissan zinaguruma. Vijana 10 10, matatu moja wanapewa, wanaenda biashara. Motorbike iko pale, vijana 3, motorbike moja, wanaenda biashara. Posho mill, akina mama 4 wanapewa moja, wanaenda biashara. Power Soul, vijana wawili wanapewa, wanaenda biashara. Hapa kwa mlima, wajumbe wenu wanaambiwa na Kasongo, chukueni maharagwe mpelekee watu wenu. Ni ulimuka ati ulimo. Sasa pale gari ni kururuma iraruruma, nduthi ni kururuma iraruruma, Gĩthĩi nĩ kũruruma kĩraruruma na paco, nakuo gũkũ rĩ, nda cianyu iraruruma nĩ kũrĩa mboco itarahĩa. Nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ? Ambunge aya aitũ ma inyuĩ mũrĩa mũtuĩkĩte gũtũconorithia. Ithuĩ tũrĩ andũ merutagĩra wĩra, tũtirĩ ahoi. Rĩu mambunge aya mũrorete piu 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 piu, mũkona handũ ha mũtũgĩrĩre barabara na maĩ, mwathiĩ kwa Ruto mwanengerwo noe mũtũrehere tũrĩe. Ona angĩkorwo no nginya mũkĩrehe mboco rĩ, mũtikĩrehe iria irahĩa. Mwatũma tũmenwo nĩ andũ, tũnyararwo, twagĩrwo kĩene. Ruto atũroraga ũguo tu agatheka. Na mbunge acio makauga ndauga matirahũthĩra akiri atĩ nĩ ndamaruma. Rĩu we ũkĩnengerwo noyo ũtwarĩre andũ anyu nĩ ũrahũthĩra akiri? Kũrĩa maratwarĩrwo Nissan, motorbikes, power saws, posho mill, water tanks. Nakuo gũkũ rĩ nĩ mboco. Nĩ njũĩ Ruto nĩ atũnyararĩte na nĩ atũmenete, nĩ atwagĩire gĩtĩo. No na ithuĩ rĩ, no tũkĩmenwo tũcoke twĩmene. Ambunge aya aitũ rĩ, aya rĩ, na gavana ũyũ wanyu na arĩa angĩ rĩ, mũratũmenera kĩ? Na twaragia ũndũ ũmwe, mũrĩ a gũkũ, mũrĩ ciana citũ, nĩ ithuĩ twamũthurire. Biũ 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 mwathiĩ kwa Ruto, andũ arĩa angĩ makĩgĩra barabara, makĩgĩra maĩ, makĩgĩra thitima, inyuĩ andũ a kĩrĩma, andũ a gũkũ Kĩrĩnyaga, ambunge aitũ inyuĩ ana na gavana wanyu, kwa Ruto biũ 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 biũ, kĩndũ kĩrĩa mũngĩgĩra mũtũrehere no mboco. Niĩ marĩ ndĩraconoka mũno, ndĩraconoka mũno. O rĩmwe ngaigua ta ndingĩũra gũkũ mũciĩ niĩ thiĩ rũraya, niĩ njũre nĩ gũconoka na kũigua ũru nĩ ũrĩa atongoria aya matũmire tũmenwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, tũtĩo, tũherekio. Rĩu tũrakĩmũria atĩrĩrĩ, mwathiĩ gwa Ruto mwarĩa rĩ, handũ ha gũka gũtũtahĩkĩra rĩ na gũthebea rĩ, mũtikare o kũu, kana tiguo? Kana tiguo? Angĩkorwo no nginya mũkĩrĩe rĩ, na nda ici cianyu kaĩ igakĩihũra rĩ, kaĩ ciĩ nene atĩa itaihũraga? Rĩu niĩ njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ ngĩrĩkia, my sister haha Martha nĩ amwĩra tũrutaga wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ twaugire atĩrĩrĩ, tũnyitane ĩ, nĩ twombanĩrĩrwo rĩ, Kasongo arabangĩte anyitithanie ndũrĩrĩ ciothe itũgethanĩre ũrĩa atwĩkĩte 207 40 versus 1. Niĩ ngĩkira ũguo ngĩũria rĩu rĩ, ngacarie mwarĩ wa maitũ ĩ, tũnyitane ĩ, tũtikae kũhobanĩrio ĩ. Ngĩkĩmũkora kũrĩa Kĩmunye tũkĩaria tũkĩiguithania tũnyitane, twambe tũgitĩre nyũmba itũ, tũcoke tũcarie arata, tũgathiĩ tũgacaria Kalonzo, tũgacaria Matiang'i, tũgacaria arĩa angĩ. Nĩtwĩkĩte wega, nĩtwĩkĩte wega. Koguo rĩ, ona inyuĩ rĩ, o ũguo twendanĩte na my sister rĩ, ona inyuĩ mũtikĩendane nĩguo? Na tondũ nĩtũramenwo nĩ andũ aya rĩ, tũtikemene. Niĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Ruto twatũraga nake na twahĩtanĩirie nake kwenda kũgania nyũmba ĩno itũ, akĩenda kũgania Meru na Embu na ithuĩ atũhũrithanie. Tũgĩcoka tũkĩhĩtania anjia kũraga ciana. Niĩ ngĩmwĩra ndĩ mũkristiano, ndĩ mũthuri wa mũtungatĩri, niĩ ndeto icio ndingĩnyitanĩra nawe. Nake thakame ya ciana icio citũ kuma rĩrĩa aciũragire ndarĩ akoma, araraga akĩbogotha ciana gwĩka atĩa, na ndakona thayũ. Ũndũ atimia tondũ mũrĩ atha nyingĩ ma atimia aitũ aciari na nĩguo mamwendete ciana. Inyuĩ ma nĩ mũgoka gũkũ mũhenio nĩ mũndũ atĩ tũikare thirikari-inĩ anga twĩke atĩa anga kĩ. Woe karamu ũthiĩ harĩa gĩtuo, woe karamu biũ ũhũrĩre mũndũ kura, mũndũ ũragĩte ciana.
No mwĩke ũguo? Niĩ ngwenda gũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ na Martha wa witũ rĩ, nĩ tũkũng'ang'ana na Kasongo tondũ wa kiro citũ. Ũcio mũtũtigĩre. Tũkũmũtindĩka mũno na nĩ akũinũka. Na inyuĩ mũgĩtũteithiei tũgayane wĩra ũyũ. Mwana ũmwe ti ndĩrĩ. Wĩra ũyũ tũtingĩruta niĩ na Martha, ithuĩ tũkũng'ang'ana na Kasongo, na inyuĩ wĩra wanyu rĩ, akunyanĩria rũrĩrĩ. Tũmũtigĩre. Tũmũtigĩre. Andũ arĩa marakunyanĩra rũrĩrĩ, arĩa marendia Wanjikũ, arĩa marathiĩ kũhĩtũkia finance bill ta ĩyo rĩu ya mũcere, acio nĩ inyuĩ twatigĩra. Nĩ mũkamainũkia rũcinĩ? Nĩ mũmoĩ? Ona tũkũnindi kũmagweta. Gũtirĩ ũndũ mũtoĩ inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ. Mũtũcarĩrie atongoria ega, andũ matangĩendia rũrĩrĩ, andũ matangĩendia Wanjikũ, andũ matakũiga nda yao atĩ nĩyo ĩ mbere ya maũndũ mothe. Mweka ũguo nĩ tũkuona ũtongoria mwega. Na vile Martha amesema ni kweli. Nimeona wana shida huko Ukambani ati wakijaribu kufuruta Kalonzo, wakijaribu kutugawanya. Wacha tu ni confirm, sisi si watu wajinga. Tukigawanyika tumekwisha. Tuliona wakati ya 1992 Kibaki na Matiba tukaumia. Hatuwezi angukia hiyo mtego. Sisi tutaketi. Martha nataka kuwa rais, mimi nataka kuwa rais, Kalonzo nataka kuwa rais, Matiang'i nataka kuwa rais. Lakini pale mwisho tutaketi. Tutoe mtu ya kung'ang'ana na Kasongo. Kati gwa andũ aitũ. Tondu mundu uyu maundu maria aratwika akiendaga kura citũ na nĩguo aratwĩka. Mau CS mothe ma nyũmba itũ nĩ aingatire, mau PD mothe nĩ aingatire, KRA nĩ abutire andũ othe. Gũtirĩ mũndũ wa nyũmba ĩno itũ endaga kũigua handũ. Aratwĩka ũguo akĩendaga kura citũ. Kwa mũtino mũru ĩ, yangĩgĩcoka ĩ, na ndabatie kura ĩ. Inyuĩ arũme mũngĩkĩraga inyatha. Koguo mwĩharĩrie. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mchukue vitambulisho na kura. Finally, this issue of Albert Ojwang is just a tip of the iceberg. Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up on the instructions of William Ruto and seconded to NIS and Noordin Haji, and trained highly on abductions, torture and killings and cover up. Hii tu ni vile tu imeponyoka hii ya Ojwang. Wengi sana wamekufa. And William Ruto cannot run away from these deaths. He is responsible. And Kenyans will punish him for that. That case of Ojwang is being, there is a cover-up. IPOA, hao watu Ruto ndiye ameweka hapo. IG ni mtu yake. DIG ni mtu yake. DCI ni mtu yake. Hata DCI alienda bunge, akadanganya bunge ya kwamba ati alipelekwa akiwa uhai, akakufa akiwa mikononi mwa daktari. CCTV imeonyesha alifika amekufa. Akaketi hapo 24 minutes wakingoja tu, because he is already dead. So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. And this is just a tip of the iceberg. And we are appealing to the international community to step in in Kenya. The level of impunity by William Ruto, he has compromised all oversight bodies. The opposition has been swallowed. Ile ya Raila. Parliament is compromised, with except with a few leaders there. So international community must come in through for the people of Kenya to tell William Ruto, no, this is impunity, it's unacceptable, you cannot continue. Nimekuja na huyu Pastor Dorcas, Mnamjua? Niliona juzi hii watu ya Ruto wakilalamika ati kwa nini mimi natembea na yeye. Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitakaa na bibi yangu. Unajua these people waliniumiza mimi sana na huyu mama nikiwa ofisini. Because William Ruto hakutaka nitembee na mama kanisani akiweko. Akaniambia protocol is only right that when he is with his wife is when I should be with mine. So ikakuwa ati mama akitaka kutembea na mimi lazima tuulize kama bibi ya Ruto atakuwa hapo. So mimi nilipenda kutembea na bibi yangu for over 35 years, nikafungiwa karibu mwaka 2. Saa hii nimetoka, simwache nitembee na yeye. Eh? Sasa nimeona hii watu ya Ruto wanalalamika ati mimi natembea na bibi yangu kanisani. Sasa wanataka nitembee na nani? Eh? So unajua pale huyu Pastor Dorcas alipata a lot of humiliation many days because ofisi ya Mama Rachel inasema atakuweko, because we were told before she comes we have to confirm that Mama Rachel atakuwa hapo ndio wakuwe pamoja. Rais alisema nikionekana mimi niko na bibi na yeye hana, picha si mzuri, na kwa sababu mimi ni mdogo yake nikasema okay. So saa ingine mama anaambiwa akuje, Mama Rachel changes her mind. Tukifika pale Pastor Dorcas anaambiwa arudi nyumbani. Anaaibika sana. Many times. One day tumeenda siku ya kuunveil Raila pale kwa AU. Ofisi ya Mama Rachel wamempigia Pastor Dorcas, mama atakuweko, tumeenda na yeye. Saa ile tumeketi, mtu ya protocol amesema hapana, Mama Rachel hakuji, Pastor Dorcas aondoke. Ai, nikasema hapana, this is too much. Aondoke kwa nini? No, Mama Rachel hayuko. Mbona mlimuita? Mmemfanyia hii mara mingi, hapana, aondoke. Mwambie rais aondoke. Si ndio? Kwa kaka rais akakuja. Akaniita, wewe Riggy G, sasa si tulikubaliana? Hii kitu italeta picha mbaya. Sasa wewe uko na bibi na mimi sina. Nikamwambia, but your wife confirmed she will be here. Why is she not here? Akasema no, iko maneno kidogo kidogo ya nyumbani. Wacha tu ongea na pastor aende, wewe tubaki na wewe hapa. Nikamwambia hapana. Si nimeona Raila amefika na Mama Ida. Kama Mama Ida ataondoka, Pastor Dorcas ataondoka. If Ida is not going, Pastor Dorcas is not going. And if you insist she goes, hata mimi nitaondoka. Si ndio? So ndio tukaenda pale. Sasa Ruto kuona kimeumana, akaita Pastor Dorcas kuombea Raila afaulu kule AU. Si huyu pastor aliombea Raila? Na mimi unajua tuko pale tu namwambia wewe ombea hii mzee tu. Sasa kama rais amesema umuombee, sisi ni watu ya amri. So mimi nasema nyinyi mlipangia mimi pahali nitatembea na bibi yangu nikiwa kwa ofisi. Sasa nimetoka. Sasa mimi nikitembea na bibi yangu, what is your problem? Kama nyinyi mtaki kutembea na mabibi zenu, it's up to you. Huyu bibi si mimi nilioa 35 years ago. Nikitembea na yeye iko makosa? Nyinyi watu ya Ruto muachane na bibi yangu. Tena nikitembea na yeye mnaona baya kwa nini? Na nimekuja na yeye kanisani, na yeye ni pastor. Pale mlinihangaisha mwaka 2. Naenda kanisa nikiwa peke yangu, ni kitu mimi sijazoea. Me, I have very strong respect for family values. And that is my pillar, my family. So nyinyi watu ya Ruto muachane na mimi. Si mlinifukuza? Sasa muachane na maisha yangu. Nikitaka kutembea na Pastor Dorcas, nitembee na yeye. Nikitaka kutembea kivyangu, nitembee kivyangu. Wewe rais, tembea vile unataka. Watu yako watembee vile wanataka. Wale wako na mabibi nne waamue kama watatembea na wote pamoja ama moja moja. But don't interfere with mine. Si ndio? Si ni mzuri niwaambie? Forget wewe, mwachane na mambo ya familia ya mtu. Mkae na mambo yenu vile mnataka. And you let every family Relate the way they want to relate. You see, hao watu wakitaka nitembee peke yangu ndio wapate pahali ya kunitegea, si ndio? Sasa huyu mama ananibebea maji na chakula. Mimi si mtu mjinga. Si mjinga. You know? Unajua huyu Ruto alilipa my PA 20 million akanisaliti. 20 million alipa PA yangu akanisaliti. Niko na advisor hapo akamlipa 10 million akanisaliti. Nilikuwa na officers wawili wa NIS akawalipa pesa wakanisaliti. Madriver yangu wana shida wakitafuta wapatie pesa. Sasa wanajua ile mtu kabisa hata wakitoa pesa ngapi hawezi nisaliti ni huyu pastor. Sasa ndio naona wakilalamika. Wanalalamika wakiniona na yeye kwa sababu wanajua I am safe. Si ndio? Si mngetaka nikae safe? Si mtu ni kujipanga? Lazima. These are difficult times. Hao watu hatutakii mema. Wanapanga chama mingi ya kusimamisha hapa na tutazitangaza. Kuna zile chama ambaye ni zetu, ya mother, ya nani, those are friendly parties. Lakini zile Kasongo tunazijua. Kazi yetu ni ikiletwa tunatoa muhuri tunapiga Kasongo, si ndio? Nitoshiwe bunda ona ũngĩhaka rangi wa Wambũi mĩcore na yakwa nĩ yakinya ĩrĩa nĩ gĩkĩ o kĩbunda. Koguo he Ruto na ciama icio ciothe ũrathondeka nĩ ciaku na nĩ ndũciũĩ, na andũ arĩa othe makunyanĩire rũrĩrĩ ciama iria makarũgama nacio twamona hau nĩ twamenya kĩama kĩu nĩ gĩaku, na koguo tũgũthiĩ tũgĩciroraga o tũkĩmwĩraga. Koguo ithuĩ nĩ twakena mũno andũ a Kagio na nimefurahi sana, ndĩtiguo? Na ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũthurĩra Senator Mũrango tondũ ũyũ nĩ njamba ya rũrĩrĩ, si ndio? Ũyũ Mũrango etirwo nĩ Kasongo akĩheo milioni 20 endie rũrĩrĩ akĩmwĩra ndakwenda. Mũhũrĩre irũhĩ. Ũyũ gaceri gaitũ nĩ kageragia gatigeragia? Nĩ mũgũkanyitĩrĩra? Twĩna atongoria aigana ũna maramenya ũrĩa mareka, mendete andũ ao, mendete rũrĩrĩ. Na andũ acio nĩ akũnyitĩrĩrwo na akũhoerwo na agũtirĩrwo na mahoya, tondũ they are very few. Andũ aitũ arĩa aingĩ nĩ arĩa magũrĩtwo nĩ Ruto. Majority of our leaders have been compromised and bought. So the few we have who can stand with the truth and with the people and with the community, let us stand with them. Nĩguo andũ aitũ? Nĩ mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro? Mũgoka rĩ? Atĩ? Atĩ ũmũthĩ? Nĩ mũkwenda mũgeithio nĩ nyina Gachagua ũyũ marauga ndagokage harĩa ndĩ? Kama ni.